Uhali gani mtazamaji wa PDS Online TV, na leo tuko katika sikukuu ya International World Food Day, yaani sikukuu ya chakula duniani. Utakuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa tukio hili, Khadija Ali. Katika sikukuu ya uadhimishaji wa chakula duniani, tupo na mashirika mbalimbali ambayo yamekuja kuadhimisha sikukuu hii. Tutajumuika na wao kupanda miti kama vile mipapai, machungwa, na katika mashirika hayo ni Msalaba Mwekundu ukitokea Fuoni. Tutakuwa naye pia na shirika la Extinction Rebellion. Tutakuwa naye CEO atazungumzia machache kuhusiana na shirika hilo. Tutakuwa naye msemaji wa PDS atatuelezea machache kuhusiana na sikukuu hii adhimu ya kuadhimisha chakula duniani.
Every 16th of October every year, we celebrate the World Food Day. As we celebrate the World Food Day today, the Perspective Development Skills, together with Tanzania Red Cross Society in Zanzibar, Fuoni Branch, we come together to make sure we conserve the environment. And how do we conserve the environment? By planting trees, and not just planting trees, but we plant fruit trees. Extinction Rebellion Tanzania is one of the biggest organizations in the world that are fighting for Mother Nature and are fighting the government and the rich world to make sure they pay their debts in honoring and making sure the environment is conserved. So join us together and let us do the tree planting. Let us conserve the environment. Let us plant the fruit trees for the future generations. We are not just doing this, but we are doing it for food security, and also because it is a very big problem that is affecting our world. There is food insecurity, people are dying of hunger, people are dying of drought. That is why the PDS Zanzibar, Tanzania Red Cross Society and Extinction Rebellion UK and Tanzania come together today to make sure we conserve the environment.
Tukiwa na coordinator wa the Extinction Rebellion in Tanzania, akuna machache kidogo ambaye atatueleza jinsi gani alifanikiwa na kuwaza ya kufanya hili tukio la World Food Day. Habari yako?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Shamim Vasi Nyanda, ni mratibu mkuu wa Extinction Rebellion nchini Tanzania. Kile ambacho kimenifanya mimi pamoja na taasisi yangu kuja kushiriki katika tendo hili la upanzi wa miti ni kutokana na hali ya anga jinsi ilivyo. Nikiwa kama mratibu mkuu wa Extinction Rebellion Tanzania, today we decided to celebrate the World Food Day in a very special way because right now everybody is trying to curb food insecurity, since people are dying of hunger, people are dying of drought, there are so many floods all over. In order for us to curb food insecurity, we as Extinction Rebellion Tanzania pamoja tukishirikiana na shirika la Perspective Development Skills tumeamua kupanda miti hii ya Fruit trees ambayo tunaamini kwamba it's good for the community, it's good for the environment kwa sababu watu wanaweza wakaitumia kwa matumizi yao ya baadaye kama chakula chao.
Unaelezaje kijana ambaye haelewi maana ya World Food Day, ambaye anataka kujua zaidi hii ni siku gani?
Tukiwa tunazungumzia siku ya chakula duniani ama World Food Day, hii ni siku ambayo sisi kote duniani tunasherehekea siku ya chakula. Kwa nini siku ya chakula? Kwa sababu tunapoangalia kwenye sekta ya agriculture, unapata kwamba vijana wengi sana tunaonelea kilimo kama ni kazi ambayo inafaa kufanywa na wazee ama kina babu zetu kule vijijini au mjini. Kwa hiyo
Kama mlivyomsikia mratibu hapa akieleza changamoto anazozipata na akieleza na akiwapa nasaha, akiwahamasisha vijana ambao hasa ni nguvu kazi kwa baadaye. Akiwa na memba wa shirika la Msalaba Mwekundu Red Cross kutoka Zanzibar katika tawi la Fuoni, ana machache ya kutuelezea jinsi gani amepata hamasa na kupata jinsi gani amefurahika katika kujumuika na watu katika siku kuu hii ya World Food Day. Habari?
Nzuri, kwema.
Kwema. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Omar Sabedi. Mimi ni mwanachama wa Red Cross tawi la Fuoni. Leo tumefurahika sana kujumuika na
Matunda kwa afya.